Prophet Victor Kanyari ama Baba Sky na Baba Dani. Nimekuwa na official briefing leo kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea katika social media na hayanifurahishi na yanasikia moyo wangu nina bleed na niko na uchungu sana, kwa sababu katika culture yetu hatuongeleleangi mtu ambaye amefariki. Katika culture yetu huanga hatuongei kinyume ya mtu ambaye amefariki. Kwa hivyo mimi nasikia moyo wangu kuwa na huzuni wakati ambapo tunapata nguvu ya kuongelea mtu kama Betty Bayo ambaye aliguza mioyo ya watu, ambaye aliimba nyimbo watu wakaokoka, ambaye aliimba nyimbo tukampenda. Betty Bayo was everything. Ningeambiwa nitoe hata billions of shillings, ningetafuta ndio Betty Bayo akuwe hai, lakini Mungu alimpenda zaidi na akamchukua. Kwa hivyo ni wakati wa kuongea mazuri ya Betty Bayo, wala sio mambo mabaya ya Betty Bayo. Betty Bayo alijua, alisababisha nijue Tash, na kama sio Tash, pengine watu wangu wangekuwa na shida hata wao. Lakini huyo mzee ambaye anaitwa Tash nampatia heshima, na nampatia heshima ni kwa sababu ameniangalilia Sky, ameniangalilia Dani. Mimi ninatoa pesa, ndio natoa pesa, niko na statement hapa za pesa, mamilioni ya pesa nimetumia kwa watoto wangu, lakini Tash pamoja na Betty Bayo ndio wanakaa na hao watoto katika nyumba yao. Mimi huanga nawachukua alafu nawarudisha. Kwa hivyo I give credit kwa Tash pamoja na familia, na ninalia pamoja na Tash. Kwa hivyo wakati watu wanasema Kanyari ana mourn kuliko Tash, kila mtu ako na style yake ya kumourn. Mimi nakuaga niko na emotion sana. I'm very emotional, hata najicontrol. I'm very emotional. Mimi siwezi taka ex ambaye alikuwa wangu hata wa shule akapata shida, I will come through. Ex hata wa shule akapata shida, akuwa hospitali, tutachanga aende India. Mimi hamna mtu alinitafuta. Betty Bayo amegonjeka 2 weeks na sikuambiwa, nobody told me. Kama ningeambiwa ningepigana usiku na mchana, lakini sikuambiwa, niliambiwa wakati amefariki. Na ndio maana niko so emotional, ndio maana niko na uchungu, sitaki kumuongelea, ndio maana niko na uchungu. Maana afadhali ningeambiwa akiwa hospitali. Kama ningeambiwa singekuwa na ile uchungu ambayo niko naye. Wengine hawako emotion, maana walimuona akiwa katika process ya kugonjeka. Mimi sikumuona katika process ya kugonjeka, nimeonyeshwa akiwa amefariki. Wale wanasema Pastor Kanyari hakuwa anapenda Betty Bayo, nilimpenda, lakini nilimpenda nikijua ako na mume wake. Kwa hivyo katika upendo wangu kulikuwa na mipaka. Nilimpenda nikijua ako na mume, na mimi sikuacha Betty Bayo. No, Betty Bayo ndiye aliniacha, mimi sikumwacha. Mimi I never left Betty Bayo. Betty Bayo ndiye aliamka asubuhi moja akaniambia the relationship is over, na nikaheshimu hiyo, na hata baada ya hiyo nikaendelea kumsupport na kuongea naye kwa simu. Tulikuwa naongea na Betty Bayo hata 30 minutes, na tunacheka tunacheka, hata alikuwa ananiita Baba Sky, ai Baba Sky, tunacheka, lakini nilikuwa na mipaka nikijua ni bwana ya mtu, ni bibi ya mtu, na niliheshimu hiyo. Na ndio maana Sky wakati aliniambia daddy, kuja usalimie, alikuwa mimi naitwa baba, maana mimi ni Mwafrika original, lakini daddy ako na kakizungu kizungu kidogo, kwa hivyo yeye ni daddy, mimi ni baba. Ndio maana Sky alipokuja akaniambia kuja ukutane na daddy, ndio nikasalimia daddy. Yaani Sky ndiye alisababisha mimi na Tash tupendane. Na Tash hakuna mahali amenikosea hata mahali pamoja. Tumeshirikiana naye katika mazishi. Mimi chenye tu ningetaka kusema, Tash, vile tulielewana na wewe, tulikuwa tunaelewana wakati mama alikuwa hai, tuendeleshe hiyo, tusije tukapigana hapa ama tuje tukosane. Mimi nimeheshimu kila kitu, na nikiona kuna mahali navuka mipaka ninajiondoa. Na ningependa kusema social media, tafadhali wacheni huyo legend apumzike salama. Asante sana. Na mimi nashangaa kwa mitandao, watu wanajitokeza wanasema mimi nitakaa na Sky. Yaani watu wameanza kugawana watoto wangu, jameni, wameanza kugawana watoto wangu. Mama hayuko, sasa mnataka kuninyang'anya watoto. Nafurahi ni kwa maana ya Betty Bayo alifanya cooperating iwe very easy. Alikuwa ananipigia simu, ananiambia Kanyari kuja. Hata mtoto akigonjeka ananiambia kuja, mtoto ni mgonjwa. Mtoto akienda hiyo shule alienda ambaye ni very expensive, yeye ndiye alinipigia simu akaniambia, wewe peleka mtoto shule nyingine ambayo iko juu kidogo. Nikamwambia ni sawa mama, hakuna shida. Nilikuwa namuita mama na yeye alikuwa anamuita baba.
Sky, lakini nilikuwa naangalia mipaka yangu, maana nilikuwa najua ya kwamba kwa sasa sio mke wangu, ni mke wa Tasha. Lakini siwezi acha watoto wangu ati kwa sababu mke wangu ameolewa. No, siwezi kuacha Sky, I rather die. Siwezi kuacha Dani, I rather die kwa sababu ya watu. Siwezi kumwacha, I can't. Hakuna siku nitaacha watoto wangu. Kazi ambaye nafanya, bidii ambaye ninaweka ni kwa ajili ya Sky na Dani. Hakuna siku nitawaacha, na hakuna siku ambaye nitasema Tash asikuje kusalimia Sky na Dani. Ameruhusiwa, ameruhusiwa kabisa, na Tash is my friend na aheshimiwe. Everybody, you have to respect that man. Amekaa na mama ya watoto wangu na amekaa na watu wawili, hata kama pengine labda hakuwa anafanya mambo makubwa, lakini alikuwa anawafanya guideline. Si mara moja nimeona Tash akiambia Dani, "Stop that, don't do that." Mimi sijui kukemea mtu, sijui kukemea, mimi sijui. Mimi hata mtoto wangu Sky, nilikuwa na Sky jana. Sky jana akaniambia, "Daddy, utatuweza." Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia Dani anatakaga anakemewa na anaambiwa makosa yake. Nikamwambia wewe sina hiyo kipawa. Lakini niliona Tash siku moja stepfather akikemea Dani akimwambia, "Don't do that," na Dani akamsikia. So kwa nini siheshimu mtu kama huyo? So mimi ningependa kusema wanaume wote wale wamezaa nje, any man, learn from me, learn from me, learn from me. Nilisaidia Betty Bayo akiwa ndani ya ndoa, na Betty Bayo hakuniambia atarudi kwangu.